Msichana tajiri alimwagia kahawa kwa bahati mbaya msichana aliyekuwa amesimama nyuma ya mwanaume. Msichana tajiri alikuwa na nia ya kuondoka mara moja, lakini mwanaume alimzuia na kumwomba aombe msamaha. Hili lilimkasirishia sana msichana tajiri ambaye alikuwa amempenda mwanaume huyo. Hakuwa na budi kumwomba msichana msamaha, kisha akaondoka kwa huzuni. Wakati huo, msichana alikuwa na furaha kubwa moyoni mwake kwa sababu alikuwa amempenda mwanaume huyu kwa muda mrefu kwa siri. Kisha mwanaume aliona kuwa nguo za msichana zilikuwa zimejitianya. Alitaka kumchukua kwenda kumnunulia nguo mpya. Msichana mwenye haya alianza kukataa, lakini alipoona hivi, mwanaume alisema angempokea anapomaliza kazi. Msichana hakuweza kushinda wema wa mwanaume, kwa hivyo akamfuata huko madukani kwa kushindwa. Mwanaume alipomwona akitoka akiwa amevaa gauni zuri, alichanganyikiwa kabisa na uzuri wake. Aliamua mara moja kumnunulia gauni hilo. Lakini msichana alipoona bei, yeye aliyekuwa maskini, alifikiria ni ghali sana, kwa hivyo haraka akachagua kitu cha bei nafuu kutoka kwenye reki. Kabla hajapata nafasi ya kutenda, mwanaume alimpatia katibu wake kadi yake na kumwambia afunge vitu. Msichana hakujua jinsi ya kushughulikia hisia za mwanaume kwa njia nzuri, kwa hivyo alimwambia tu atanunua nguo za bei nafuu mwenyewe. Hata hivyo, aliporudi nyumbani, alifungua mfuko na akagundua kuwa mwanaume alikuwa kimya kimya amemnunulia gauni la gharama kubwa na zuri. Alimtumia ujumbe mara moja akisema ni ghali sana na anataka kulirudisha, lakini mwanaume hakuwa na nia ya kumruhusu afanye hivyo kwa sababu alikuwa ameharibu risiti tangu zamani. Wakati huo huo, rafiki wa msichana wa karibu akafika. Alimwomba msichana waende kwenye bustani ya kuchezea kesho. Msichana alikuwa anataka kusema hapana, lakini alipoona uso wa maombi wa rafiki yake, hakuwa na budi kukubali. Siku ya pili, wote wawili wakafika kwenye bustani ya kuchezea. Mpenzi wa rafiki yake alikuwa tayari huko akisubiri, lakini msichana hakujua. Alikuwa tayari ameanguka kwenye mpango wa rafiki yake, na yote safari ya kwenda kwenye bustani ya kuchezea ilikuwa sehemu ya mpango wa mwanaume. Mwanaume alipomwona msichana akivaa gauni alilomnunulia, alifurahi sana moyoni mwake kwa sababu hilo lilionyesha kuwa tayari alikuwa na nafasi moyoni mwa msichana. Lakini mwanaume hakujua kuwa msichana huyu mwenye haya na kimya alikuwa tayari amempenda.